Danonje,
Hamida,
vipi mrejesho ulikuwaje?
Jana nilikaa niliongea naye, alikuwa analalamika tu kuwa kichwa kinamuuma sana. Basi kama kawaida yangu nikamuombea pale maombezi yangu ya uongo na ukweli kama unavyonijua. Basi alijiona bonge la mwanaume, kumbe bwege tu.
Safi sana dada, hii kazi yetu nataka iishi haraka sana.
Lazima.
Usijali dada, mtu yoyote yule mwenye kikwazo kwetu usisite kuniambia.
Sawa sawa Hamida mdogo wangu, nina imani mimi na wewe tukiungana hakitoharibika kitu chochote.
Mimi naenda.
Sawa Hamida.
Za saa hizi shemeji.
Sitaki hata salamu yako. Salamu ya nini? Hivi wewe shemeji Zubeda, wewe wa kuamua kunifanyia mambo haya? Wewe huyu umeamua hadi kuingia kwenye familia yangu mimi, kunirogea familia yangu mimi? Hakuna mtu niliyokuwa namwamini hapa kijijini kama wewe Zubeda. Ila sasa hivi uaminifu wangu kwako uishapotea kabisa, kwa sababu wewe nishajua wewe ni mchawi. Hivi kweli wewe shemeji, wewe wa kunifanyia mambo haya katika familia yangu mimi? Wewe wa kumsumbua mke wangu kila wakati anaoweseka, wa kunisumbua mimi shambani, kichwa kinaniuma, unaniroga, kichwa kinaniuma kila wakati. Hivi wewe shemeji, kweli wewe shemeji, nakwambiaje, hiyo mwanzo na mwisho kwenye familia yangu kunifuatilia. Na laiti kama hunisikii wala hunielewi, kitu nitakacho kuja kukufanya ni lazima nizae kwa senze, nitakwenda za lawama. Iwe mwanzo na mwisho katika familia yangu kuingilia familia yangu, na ukija urudie na kukora kagare kebawe. Nadhani umenielewa. Iwe mwanzo na mwisho.
Hivi imefikia hatua Nonje ananiambia mimi mchawi kweli? Huyu baba Baraka haya mambo ameyazusha au ameambiwa na mkewe? Sitakaa kimya, lazima nimtafute Nonje anithibitishie hili swala kama kweli amemwambia mumewe mimi mchawi. Ina maana anataka kunichafua hapa kijiji cha Mtambaswala mimi nionekane mchawi? Hata siamini kwa kweli.
Kabama kumsoai mwana.
Wapi huyu? Afadhali.
Bibi kama wewe ushaanga kijiji chote mchana kweupe, ukaamua kuja hapa hapa nyumbani kwangu, na Mungu alivyokuwa sio Asumani wala Bakari, mwenyewe nikakukuta. Uone haya roho.
Haya sasa ndio imedhihirisha leo kwamba wewe mrafiki, wewe mnafiki, kuja kumwambia mumeo kwamba mimi mchawi hapa kijijini. Nilijua mumeo ameyatunga haya mambo, kumbe umemwambia kweli. Nimekuja hapa nijue ya maneno ya ukweli na uongo, kumbe kweli umemwambia mumeo. Hivi wewe wewe ni wakuja, kumbuka hilo sio mzaliwa wa hiki kijiji, mimi ni wa hapa hapa. Umekuja, nimekukaribisha, nimekupokea mimi mwenyewe. Leo nataka kuniharibia kijijini kwetu, nionekane mimi mchawi hapa kijijini eh?
Mimi nilijua ushaondoka, kumbe bado upo.
Ukiona ukaribishwi, ujue utakiwi. Unaweza kwenda shoga yangu.
Hata siwezi kwenda kirahisi rahisi kama unavyotegemea. Nimekuja kutaka kujua ukweli. Sasa ukweli nimeshaujua kwamba wewe ni mbaya, kutaka kuniharibia hapa kijijini kwetu. Mimi mchawi, uchawi huo wa wapi? Eh? Hey, yani we dada, hata sijakutegemea.
Unajua kinachokuponza ni wewe kufuatilia mambo ya watu. Sasa hili ni dogo, kuna kubwa litakupata zaidi ya hili.
Hebu niache hapa. Yaani hunitishi. Nisikilize, hunitishi kwa lolote lile na wala sikuogopi. Kumbuka wewe ni wakuja hapa kijijini. Si unanielewa? Mimi ni wa hapa. Kijiji kitakushinda hiki.
Unaweza ukaenda.
Kwenda naenda, lakini kuwa makini na wewe. Wewe ni mpita njia hapa kijijini.
Nenda bwana wewe. Amina! Amida!
Danonje, umenitia nini?
Hamida, kuna mtu anatufuatilia. Tena anataka kuharibu mipango yetu yote, itavurugika.
Nani wewe anatufuatilia?
Ni huyu hapa. Naomba ukamfuatilie ili aweze kutambua kuwa mimi ni nani.
Sawa dada, kazi imeisha.
Sawa Hamida, naomba umfuatilie haraka sana iwezekanavyo kabla hajaharibu mambo yetu.
Nafuta sasa hivi.
Zubeda, sasa nataka utambue kuwa mimi ni nani. Huu ni moto, tena sio moto wa kifuu, ila ni moto wa mpingo. Nitakuonyesha Zubeda.
Ni lazima apite njia hii hii. Ngoja nimsubiri ili niweze kujua anawaza nini akilini mwake juu ya dada yangu. Acha nimsubirie ili nimteke akili yake.
Yaani huyu Nonje huyu jana mumewe, leo yeye. Mimi nilijua yule mwanaume ameyatunga yale maneno, kumbe mwanamke kabisa ndo amethibitisha mimi kwamba mimi mchawi hapa kijijini kwetu.
Habari yako Zubeda?
We nani unaonijua mimi mpaka jina langu kijijini hapa? Ndo kwanza ninakuona leo, sijai kukuona hapo kabla.
Mimi ni mtu mwema kabisa, natokea kijiji cha jirani. Nimekuja katika kijiji chenu ili niweze kujifunza juu ya kilimo chenu, maana kina soko sana. Nilipofika hapa niliambiwa mbobevu wa kilimo hichi ni Bwana Magambo. Nikaenda hadi kwake, lakini nilipofika kwake nilimkuta mke wake alinifukuza, tena alinifokea sana. Kwa kweli nimeumia sana, na sijajua kama nyie ndio mna mapokezi haya ya wageni.
Hilo tu ndo lilokuleta hapa kijijini. Kama ulienda kwa Magambo, huyo si, yani kusema kwamba si mke wake si nani, huyo ni mke wake na anaitwa Nonje. Yani huyo dada ana roho mbaya, sijapata kuona hapa kijijini. Huyo mdada katokea huko si kijiji cha wapi huko alipotoka, kafika hapa kijijini, mimi ndio mzao wa hiki kijiji, nikampokea nikamkaribisha, tena akawa rafiki yangu kabisa. Lakini sasa hivi alichokuja kunifanyia hapo, si maneno, nimepita nimevurugwa, niko hai hai, nimetoka nyumbani kwa, yani yule dada ni mbaya, sijapata kuona wabaya hapa duniani. Inafikia hatua ananiambia mimi mchawi, eh? Anataka kunichafua hapa kijijini kwetu, hali ya kuwa yeye ni wakuja tu.
Kumbe ni mkorofi kiasi hicho. Hata mimi amenifukuza, imeniuma sana. Tafadhali naomba unisaidie ili niweze kujifunza kilimo chenu na mimi niende nikapeleke ujuzi huu nyumbani kwetu.
Sasa basi, kama wewe umekuja hapa kijijini, swala la kujifunza sijui kilimo huko kwenu mlipotoka, haina shida, takuelekeza. Hakuna jambo lingine.
Kingine nilikuwa naomba niwe rafiki yako.
Uwe rafiki yangu?
Ndiyo.
Nitashukuru sana kama utakuwa rafiki yangu. Kabla ya kukufundisha swala la kilimo, nitakachokiomba mimi kutoka kwako, unisaidie tupambane kwa gharama yoyote. Lazima nimwharibie Nonje. Haiwezekani mimi kunidhalilisha hapa kijijini kwetu. Si unanielewa? Yaani nina hasira naye. Yaani ninaumia kuliko unavyofikiria. Lazima. Je, uko tayari kunisaidia mimi hilo jambo langu?
Niko tayari dada yangu, ili mradi tu na wewe unisaidie.
Basi sawa, kabla ya kukufundisha kilimo, kwanza hakikisha naanza na Nonje, nimwharibie hiki kijiji, akione cha uchungu arudi huko. Alafu mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki, nitakufundisha hiki kilimo. Sawa? Acha mimi niende nikapumzike kwanza nyumbani mwenzio.
Sawa,
Hapa nilipo akili yangu kwa sasa hata haiko sawa.
asante sana dada.
Haya, tutakutana siku nyingine.
Sawa.
Shapata rafiki mpya sasa. Huyu rafiki mpya tamuumiza Nonje.
Kumbe mtu mwenyewe ni mwepesi kiasi hichi. Nitammaliza kidogo kidogo, huku dada Nonje akiendelea kumalizia jambo lake. Pumbavu.
Ah, odi wenyewe.
Karibu Matingo.
Nashukuru unaona unaandanda mbegu.
Kama kawaida, si unajua tuna kijijini hakukosi pilika pilika mwenzangu.
Kaeka nyingi sana rafiki yangu.
Huwezi ukakaa tu ukabweteka tu. Karibu.
Asante nashukuru. Vipi baba yako yuko ndani huko?
Baraka. Kulikoni tena, mbona unauoga? Mimi si nilishawaambia. Kwani na amani. Na Rashu hana tatizo lolote na mume wangu. Mume wangu mimi alishasema Rashu awe huru. Wewe inakuwaje tena una wasiwasi jamani?
Unajua nini shemeji? Kilichonileta hapa ni Sekela. Yaani wewe acha, unaona hizi mbio mbio zote ninazokuja hapa kwako shemeji yangu. Mimi nilikuwa naenda mgotoni, lakini wakati nakuja nimekutana na Sekela hapo kati. Sekela akaniambia kakutana na wewe, sijui mara unaenda kwa mwenyekiti, akaniambia itakuwa mambo haya haya ya Rashu. Yaani hayo mambo ndo akanifanya mpaka moyo wangu kaanza kwenda lesilesi. Ikanibidi nije kwako hapa moja kwa moja nije ili nielewe ukweli. Tena kwa mwenyekiti shemeji yangu.
Kwa hiyo sisi tushinde hata kwenda kwa mwenyekiti. Mimi nimeenda kwa mwenyekiti kwa ajili ya mambo yangu mwenyewe. Wewe kama unavyojua kwa mwenyekiti kule ukitaka mbegu kwa mwenyekiti. Ukitaka sijui nini kwa mwenyekiti. Sasa kwa hiyo mimi nishindwa kwenda kwa mwenyekiti jamani. Mimi nilishasema tangu muda. Rashu hana tatizo lolote, hajafanya chochote na mume wangu mwenyewe alishasema. Kwani ukukutana na Baba Baraka wewe?
Yaani mtambaa swala.
Hii kweli mtambaswala.
Mimi Baba Baraka nilikutana naye na hicho unachoniambia ndio maneno alioniambia kutoka katika mdomo wake Baba Baraka. Akanambia kabisa nenda kamwambie Rashu sasa hivi awe free, awe huru, aendelee na kazi zake hapa kijijini. Badala yake nimekuja kukutana na Sekela. Yaani ndio kanifanya mpaka sasa hivi nimekuja hapa mbio mbio shemeji yangu.
Basi ndio hivyo, mimi kwa mwenyekiti nilienda na mambo yangu kabisa. Sasa nashangaa Sekela kuja kukwambia wewe kwamba kanikuta mimi kwa mwenyekiti. Mimi kwa mwenyekiti nilienda na mambo yangu mengine kabisa. Wala sikuenda na yale ya Rashu.
Kijiji hiki? Yaani kijiji hiki shemeji yangu?
Ai kweli mtambaswala.
Mtambaswala. Bwana shemeji yangu, ngoja nikuache uandae andae mbegu hapa. Naona msimu unatuita huu. Mimi naingia zangu mgotoni kwanza mara moja. Bwana ukimwona Baba Baraka utampa salamu zangu bwana.
Yaani kijiji. Sekela naye ilikuwaje? Mpaka atoke zake hapa aende kumwambia Matingo kwamba mimi kanikuta kwa mwenyekiti. Naye kashaanza kuwa mbea mbea. Kama Tunu na mwenzie Zubeda. Na yeye na Zubeda limekaa tu limepeana tungunya kama litukunyema. Basi na yeye naye kaanza kuwa mbea, nitamkomesha.
Ndio atakuwepo huyu. Matingo! Matingo!
Bwana Magambo.
Ah, kumbe upo kwa huku.
Karibu bwana.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Ah, mambo yanasemaje?
Safi ndugu yangu, naona leo umeamua kunitembelea bwana.
Wewe acha tu ndugu yangu. Za hapa lakini.
Hapa ise tunamshukuru Mwenyezi Mungu za nyumbani.
Da, Mungu mwema.
Eti eh?
Kumekucha ndugu yangu.
Kweli aise, anasemaje Mama Baraka?
Ah, Baraka yupo mzima anaendelea vizuri ndugu yangu. Vipi lakini?
Aise, mimi namshukuru Mungu nipo hapa, nilikuwa naendelea na shughuli za nyumbani hapa. Manake ujue kuna wanakijiji wageni hapa Mtambaswala wanaleta mambo ya ajabu kabisa. Mimi nashindwa hata kuelewa. Kuna mifugo yao inapitaga mpaka huku nyumbani kwangu. Umeona? Yaani imepelekea mpaka sasa mpaka nyanya zangu hizo hapo wameenda wameziharibu. Ndio nilikuwa nazirudishia rudishia kamba hapo nafunga hata zining'inie zirudi kwenye hali yake.
Kweli ndugu yangu.
Si unajua tunaweza tukapata hata kadudumizi hapo tukakaunga na nyanya tukitiatia na vitunguu mambo yanakuwa.
Basi bwana Matingo, tuachane nayo ndugu yangu. Kuna yaliyonileta ndugu yangu.
Yapi hayo tena bwana Magambo?
Majuzi kati hapa ndugu yangu tulienda shambani. Unajua shamba langu la kule bondeni kule? Ile shamba la migomba.
Shamba la migomba la huku hili.
Shamba langu ile la migomba.
Kule na kujua hivi. Kule mimi napafahamu vizuri bwana Magambo.
Bwana Matingo, ile shamba langu ile mwanangu, yani hata sielewi kabisa. Majuzi tumeenda na shemeji yako kule shambani kwenda kuangalia mazingira hapa na pale, mazingira ya bidhaa zetu zinaendeleaje. Bwana Matingo, ghafla tu mke wangu kaniachia ndala. Pacha! Mimi mwenyewe nikashangaa nini hiki? Majuzi tena nimeenda shambani, shamba lile lile la kule bondeni. Baba, kilichonitokea ghafla tu kichwa kikaniuma ghafla, yani ndugu yangu Matingo, hata mbele yani ikawa sioni kabisa ndugu yangu.
Bwana Magambo.
Sikutani ndugu yangu, nakwambia kitu ambacho ni nature halali kabisa ndugu yangu.
Sasa
Kinachonichanganya, mke wangu ananiambia kwamba shemeji Zubeda ndo anahusika kwa hili swala linalotuhangaisha hapa kijijini. Kila siku linanihangaisha hili swala.
Magambo. Zubeda.
Yaani nashindwa hata kuelewa ndugu yangu, nifanye nini?
Zubeda.
Huyo huyo Zubeda.
Kwa unataka kuniambia katikati ya haya mambo yote haya, kumbe katikati kuna Zubeda? Magambo, usitake kusema kwamba Zubeda ndio yupo katikati ya haya mambo yote yanayoendelea.
Na hamna mtu niliyokuwa namwamini katika kijiji hiki kama shemeji yangu Zubeda. Ila mke wangu alivyoniambia ndo anahusika na hili swala kuingia katika familia yangu, kuiroga familia yangu. Mimi mwenyewe hapo akili yangu hainikai hata akilini yani.
Mimi nilikuwa napenda nikuombe kitu kimoja, sawa? Kwa sababu mambo yanayoendelea ni lazima wewe kinamna moja au nyingine yakupelekee wewe akili yako, yani lazima itakuwa yani lazima itabendi katika hizo habari, sawa? Mimi nilikuwa naomba wewe utulie, hem, tuliza kwanza moyo wako, sawa? Tuliza nafsi. Haya mambo usiyaweke sana katika akili yako, yatakuathiri Baba Baraka, sawa? Kwa sababu mimi ninachoamini Zubeda katika hili mimi sina uhakika, kwa sababu tusitake kumsemea, tusitake kuzungumzia moyo wa mtu, sawa? Hilo ni jambo la kwake yeye, kwa sababu yeye binadamu, hatuwezi jua. Ila kwa mimi ninavyoelewa moja kwa moja, haya mambo yanayoendelea hapa Baba Baraka, haya ndo yanakufanya wewe unakuwa hivyo. Hem, kwanza achana nayo, usipende kuyafikiria sana, usiyaweke katika ubongo wako, usiyakaribishe kabisa katika akili yako, kwa sababu yatakupelekea kama hivi sasa unaanza kuogopa mpaka shambani, unaona mpaka kichwa kinakuuma. Hem, kwanza nikwambie kitu, sawa? Haya mambo yataelekea kuisha tu Baba Baraka. Kwa sababu gani? Mzee Kasongo si hayupo hapa kijijini kwetu, na hana muda mrefu atarudi tu hapa kijijini kwetu, na atakaporudi tutapata jibu moja tu la muuaji ni nani, sawa? Tutakapomtambua muuaji hapa kijijini kwetu, haya mambo yatakuwa tayari hatakuumiza tena kichwa.
Sawa.
Na hiko ndio ninachokisubiri cha mzee Kasongo anipe jibu langu.
Basi sio swala, tumsubirie mzee Kasongo atakaporudi, atarudi na jibu lililonyooka. Sawa. Haya mambo unayoyapitia, mimi naamini yote ni kwa sababu ya haya matatizo yanayoendelea hapa kijijini kwetu.
Basi sawa ndugu yangu Matingo, acha mimi nikuache ndugu.
Haina shida bwana Magambo. Karibu bwana.
Basi sawa ndugu yangu bwana Matingo.
Karibu bwana Magambo bwana. Mimi nilikuwa nipo huku naendelea na shughuli za nyumbani hapa, ila ndio hivyo, zingatia nilichokuambia. Haya mambo usiyaweke sana katika akili yako.
Haina shida ndugu yangu bwana Matingo.
Sawa bwana Magambo bwana, msalimie mama Baraka bwana.
Basi sawa, salamu zimefika ndugu yangu.
Haya bwana. Haya mambo yanayoendelea hapa kijijini. Alafu na siku mbili Rashu simuoni. Huyu Rashu naye atakuwa kaenda wapi? Afu kila unavyomuelekeza Rashu, Rashu kaa hapo tulia. Yaani toka alivyoambiwa yeye sasa hivi Mtambaswala huko huru hapa, basi ndo mama kuku kafunguliwa. Ila ngoja mimi nitamtafuta. Maana hapa mambo.
Ah, poa. Nisogea nitembea.
We Rashu.
Ah, Sekela.
Vipi mambo?
Safi mzima.
Mzima?
Wapi hiyo?
Ah, nilikuwa naelekea hapo kati.
Ndio.
Na kuona mwenyewe unajiachia kijijini hapa.
Ah, nipo. Yote yashaisha, kwa nasababisha nisijiachie. Na mimi namishi nirudi nyumbani sasa. Ila bwana nikukutana nawe Sekela.
Kuna jambo gani tena?
Kuna siku hapa kuna shamba la mzee Sabi nilikuwa napita jioni hapa. Ah, uso kwa uso tunakutana na Baraka.
Wewe.
Baraka uso kwa uso.
Baraka si amekufa jamani.
Bado ile ambaye nimemuua yule mtoto maskini. Akaniambia usiogope Rashu. Mimi kana naogopa kwa sababu naona sio jambo la kawaida, ujue siku zote kukutana na kitu kama kile. Da, Rashu usikimbie, usiogope. Mimi narudi nyuma. Akaniambia ishi kwa amani. Mmoja atajulikana tu siku yoyote nakwambia. Mimi kabaki na hofu tu. Ghafla mtoto akapotea. Pio. Yaani kwanza sikuamini. Nilipotoka pale ndio mpaka kwa rafiki zangu kina Matingo pamoja na Kipipa. Nawaeleza jambo lote. Hawanabaki wanacheka, hawaniamini. Yaani wewe ni mtu wa watu kukutana naye kuambia hili jambo. Nikasema nitamtafuta kivyovyote mama yake ama nimueleze. Hapo unavyoniona mguu huu kwa Nonje. Na kumueleza hili jambo naye alijue.
Yaani wewe hakuna mtu yoyote hapa kijijini ambaye utakamwambia jambo ataamini. Wewe ndio unasemekana umemuua Baraka. Na isitoshe mtu alokufa anawezaje kufufuka akakutokea wewe? Wewe usiletee hadithi zako hizo za bunuasi.
Naomba uamini, naomba uamini.
Ah, sio kweli bwana wewe. Mimi nachohisi wewe damu ya mtu inakuchanganya. Maana damu ya mtu kali, damu ya mtu nzito, tena hasa mtoto mdogo asiokuwa na hatia, hajakufanyia chochote kile. Wewe nahisi unaenda kuchanganyikiwa.
Naomba uamini Sekela.
Haya, nenda, sidhani kama atakuelewa yeye mwenyewe huyo Nonje.
Ngoja mtafute Nonje nimwambie. Atanielewa kwa sababu ni jambo la kweli.
Haya bwana.
Uweke kichwani hilo jambo.
Haya, damu ya mtu kweli nzito.